Kwa hiyo mimi napendaga kuzungumzia kauli ya kwanza umoja, mimi binafsi, kwa sababu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 18, kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake ili mradi asivunje sheria za nini? Za nchi. Kwa hiyo you have to appreciate of what people they are doing. Mtu akitoa maelezo yake, maoni yake aheshimiwe, lakini na mimi binafsi ninapotoa maelezo yangu niheshimiwe. Mfano ninaposema kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji wangu bora wa muda wote, niheshimiwe, lakini uwezo wake umeshuka, na sio kushuka tu, umeporomoka. Kwa hiyo katika wachezaji wale wapanga nilikuwa namfanya nini? Namuweka ndani yake. Kwa hiyo hayo mawazo yangu pia yaheshimiwe. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Debora unazungumziaje? Usajili wa Debora.
Kumsajili mchezaji jambo moja, kukliki jambo lingine. Tutazungumza zaidi tukiwa tunawaona uwanjani.
Timu iliyojaa MVP.
Cha kwanza, zamani tulikuwa sana tuna bahati sana na wachezaji wanaotoka Zambia na wachezaji wanaotoka Uganda. Kila mchezaji anatoka Zambia na Uganda, Simba asilimia kubwa huwa hawafeli. Lakini asilimia kubwa wachezaji wanaotoka Kongo, watani zangu ndio huwa wananufaika nao. Lakini sasa tukaona sasa hivi ligi imepiga hatua. Tunaona Afrika Magharibi nao kidogo wamesogea. Kwa hiyo katika kusogea hivyo twende kule kule, nimetoa MVP. Mfano Willy Essomba Onana. Kwa nini Willy Essomba Onana mimi nilimkataaga mwanzoni kabisa? Nilimkataa kwa sababu hii ni MVP Rwanda. Rwanda katika ligi ya Rwanda ipime katika namba 1 hadi namba 20 imo? Haipo. Kwa hiyo unaweza ukawa wa kwanza kwa wajinga. Unaona, lakini sasa mimi nataka niangalie Ivory Coast katika ligi namba 10 mle ndani, katika ligi 10 imo. Na wachezaji wengi wa Ivory Coast, Senegal, Mali, linkage yao ya kutoka sehemu moja kwenda Ulaya ni rahisi kuliko mtu kutoka Rwanda kwenda. Kwa hiyo nakwambia huyu Jean Charles Ahoua, acha mchezo. Kwa hiyo asilimia kubwa, acha kwanza niwaangalie wachezaji, alafu tutaanza kuwarate jinsi ambavyo nitavyowaona wapi uwanjani, kwa sababu ninaweza nikampamba mchezaji akaja akawa kama wakina Sawadogo, wakina Yipe, wakina Jobe, wakina nani, alafu baadaye heshimu Mungu na teknolojia ikaja ikaniumbua. Kwa hiyo
Unajizungumzia wewe, tutegemee msimu huu unaoenda kuanza hivi karibuni hakuta na kumtafuta mchawi?
Binafsi mimi sijawahi kumtafuta mchawi. Na
Wewe ndio umesema hapa kina Fred mlikuwa mnaanza kuwatafuta wachawi wa kina nani?
Sio mchawi. Sasa mimi unajua katika mchezaji unapomuona utamkataa kwamba huyu mimi naona haendani na mfumo ambao mimi naoenda nao. Na mimi hujawahi kuniona eti natoka sijui kiongozi fulani hafai sijui nini, mimi hizo level sipo, kwa sababu mpira na ujua na naendelea kujifunza kwa watu wanaojua kulingana na mpira na ridhika na kitu ambacho kinatokea uwanjani. Kwa zile changamoto tunakaa nazo, changamoto tunaona bwana, hii ni changamoto. Kama changamoto ambayo niliwaambia kuna vitu vingine vitatukwamisha. Baada ya VAR sasa kuzinduliwa, manunguniko hakuna. Hichi cha timu moja kudhamini, yani mdhamini mmoja kudhamini vilabu zaidi ya viwili, vitatu, vinne, vitano, vinaleta mgongano wa kimaslahi, yani conflict of interest ni kitu ambacho kitachoturudisha nyuma. Mfano, kuna timu inaitwa Girona na kuna timu inaitwa Manchester City. Hizi timu zote ni za mtu mmoja, lakini katika za mtu mmoja, katika MOU, Memorandum of Understanding, kwamba pale zitapokutana, kwa mfano ligi fulani, basi mwekezaji au mdhamini ateue timu hii moja ya kufanya nini, ya kushiriki. Wanaona mbali. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo inatakiwa tuyazingatie kwanza mapema kabla hatujaingia kwenye ligi. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
MZEE wa Saluti, Mmesajili wachezaji wengi, lakini kuna wachezaji 11 wa kigeni so far mpaka sasa ambao wanatangazwa wapo Simba.
Yes.
Kuna nafasi ya mchezaji mmoja anatajwa sana, Elia Mpanzu. Vipi?
Mimi sipo katika kamati ya usajili. Kitu chochote ambacho bodi ya usajili itapitisha, mimi nitasubiri nimuone uwanjani alafu nimrate. Lakini kwa Elia Mpanzu ni mchezaji mzuri. Kwa mfano sasa hivi tunaona Mazembe, Manyema, Elia, timu ya Elia Mpanzu ni timu ya 4, AS Vita Club ya 4 au ya 5, lakini katika hiyo hiyo ya 4 au ya 5 yeye ndiyo kama hajafunga goli Basi anatoa assist. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaibeba timu. Kwa hiyo yawezekana usajili nao ni gambling. Akakliki akafanya vizuri, lakini ni hivyo. Kikubwa tusubirie Simba Day hiyo tarehe ngapi? Tarehe 3. Lakini na pia ningeomba timu yangu iombe na timu ambazo ni tunasema ni giant. Kwa mfano TP Englebert Mazembe kwa sasa hivi ni timu ambayo inarudi, ili tujipime kwamba je, msuli upo au tunadanganyana. Kwa hiyo tujipime kwa wale giant, tusijipime kwa zile timu ambazo unaona kabisa ni underdog. Mfano Mazembe sasa hivi imebadilika na jinsi ambavyo wanavyo transform kikosi chao cha zamani na cha sasa hivi, wana transform taratibu. Kwa mfano namba 1 kuna mtu mmoja anaitwa Aliou Fati anatoka Kasaspor bila kama sijakosea. Namba 2 kuna mtu anaitwa Ibrahima Keita anatoka Mauritania Nouadhibou. Namba 3 Ernest Luzolo Sita kama sijakosea. Namba 4, namba 5 Magoya Kalonji Ntambwe. Alafu 6 na 8 ni Zemanga Soze na Augustine Oladapo. Pembeni Kizumbi wamemuuza, wapo wengine kushoto ni Oscar Kabwit. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi bado hawajaingia kama wakina tunasema Moratao namba 3 bado hajaingia, tuna wakina Joel Bea bado hajaingia, wakina Philip Traore bado hajaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo sasa kupitia hivyo Simba Sports Club, naomba hili ni ombi, sio lazima, naomba tukutane na timu ambazo ni giant ili tujipime kwamba je, tunapojipima tunajenga au tunabomoa. Kwa hiyo tusitumie mfumo wa kudanganyana kuchukua timu ambazo Hiyo hainihusu mimi, inayonihusu ni timu yangu Simba Sports Club, naombea icheze na nani?
Watani zenu wanavyokwenda kucheza na Kaizer.
Na TP Englebert Mazembe ili tujipime jinsi gani ambavyo itavotokea ndugu yangu. Sawa. Yes.